Itũ Caitani arĩ o wĩra-inĩ eharĩirie kũnyarira ciana iria ciarathirwo cia mwarĩ wa Zayuni. No rĩu eheriai maya na moye marakara o hamwe na mang'ũrĩka tũthondekwo twĩyaũre mũndũ ũrĩa wa tene o hamwe na ciĩko ciake.
Karibuni tena katika EPC Inspiration Team, timu ambayo Bwana ametusaidia katika habari ya kufunuliwa mambo ambayo yako katika siku hizi za mwisho. Katika mwaka wa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka wa 2014 nikaona katika maombo na maono makubwa nilikuwa kwetu nyumbani, na pale nilikuwa kando ya nyumba yetu na pia karibu na shamba letu. Kulikuwa na magari madogo mengi na aina ya mbalimbali. Basi hapo kabla sijaingia, nikamkuta ndugu yangu ambaye ni wa kiroho, naye akaniambia na kunieleza na akanikanya sana nisikubaliane na mambo ya hao watu wako huko. Nikawa nikaingia mle ndani, nikawakuta wanawake wengi wamekaa na shangazi yangu alikuwemo. Nikaona wanaadhimisha maombolezi ya baada ya siku 40 baada ya mtu kuzikwa. Sasa walikuwa wakifanya maombolezi, na kwa sababu ni watu wa familia, nalikaa ili nimkumbuke aliyekufa baada ya kuzikwa siku 40. Tulipomaliza nikatoka nje pale kwa shamba, nikaona watu wametoka kule ndani kwa haraka na mbio, maana mto mkubwa kama maji ya mfu yametoka kule yakaleta hata vitu kama panya, na kulikuwa na umbwa pale na ndege ambao walimekufa. Naye akaanza kutoa vitu vile kama panya vilivyokuwa ndani ya maji yale ya ufu mengi sana, huku akila na ule mto ulikuwa mkubwa sana hata haukuwa na mwisho. Nilipotoka pale nikaingia ndani ya shamba lile letu la zamani. Niliposimama pale nikaona yule mwanamume aliyembeba mtoto wake kwa sababu ya ule mto akaenda ng'ambo ya shamba letu, akamwacha yule mtoto pale aje peke yake. Na yule mume akaenda tena, mwanamke pia akamwacha mtoto wake pale, naye pia akaenda. Na wale watoto walikuwa kama wana roho ya utu uzima, wakaanza kuugua huku wamelala huku, na kulikuwa kama jangwani. Sasa nikaona nilipofika pale shambani, akatokea mtu mmoja mnono mrefu aliyevaa kofia, akaja na panga mbili. Naye aliponikaribia nikajifanya kama kumnyang'anya panga zile, kwa sababu nilikuwa najua amekuja kunikatakata. Nikafahamu amekuja kunipiga kwa sababu nalishikiana na wale watu kuhusu kuadhimisha kumbukumbu ya mtu aliyekufa siku 40. Akaanza sasa, nikaona sasa ameanza kama kunipiga, nami sasa nikamnyang'anya ule upanga. Basi nikawa na hofu kuu sana kuhusu ile vita. Lile jambo likaweza kuishia pale, na ningetaka tu nisome maandiko machache sana kuhusu jambo hilo ambalo nimeweza kuliongea siku ya leo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa kwanza nitasoma pale. Kumbukumbu la Torati 14 na mstari wake wa kwanza inasema hivi: nanyi mmekuwa wana wa Bwana Elohimu wenu, msijitoje miili yenu wala msifanye upaa katika macho yenu kwa ajili yake aliyekufa. Na Walawi 19 na mstari wa 28 nitasoma pale kitabu cha Walawi 29 na mstari wake wa 28 nitakisoma pale 29 verse 29 verse 19 verse 29 28, pole, 19 verse 28 inasema msinyoe denge vichwa vyenu wala msiharibu pembe msijichanje chale yoyote katika nyama ya mili yenu kwa ajili ya watu walio ambao wamekufa, wala Msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Kwa hivyo tunaona kwamba tumeambiwa vizuri tusiweze kufanya ama kuomboleza mtu aliyekufa baada ya siku 40, maana hakuna kumbukumbu kwa mtu aliyekufa. Nayo 9 na mstari wake wa 59 kitabu cha Luka, nitasoma pale. Inasema hivi: akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Elohim aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hivyo tunaona pale kama vile nilivyoonyeshwa, kuna watu wanafanya kumbukumbu kwa sababu ya mtu aliyekufa, ama kurudia kuomba kwa ajili ya huyo mtu siku 40. Kama nchi yetu kulikuwa kunafanywa kumbukumbu kwa ajili ya mzee ambaye anaitwa Jomo Kenyatta ambaye alikuwa rais wa kwanza, lakini rais aliyekuja mtoto wake anaitwa Uhuru akasema hiyo kitu isahaulike, itakuwa ya familia, na ikawachwa hivyo. Kwa hivyo hatujaona hilo jambo likirudiwa tena, kwa sababu kuna kitu alifahamu. Kwa hivyo tunaona kwamba tusifanye kumbukumbu kwa mtu aliyekufa, maana wewe ukifanya hivyo kama vile niliona kwamba huyo mtu anakuja kunipiga, mimi ni muumini, siwezi fanya hivyo. Kwa hivyo ukifanya hivyo kuwa muumini, wewe Baba atakupiga na atakuondolea sehemu yako katika watu ambao wako uhai. Kwa sababu tunaona hata kuna mtu mmoja anaitwa Mfalme Sauli alienda kutafuta mambo kwa mtu aliyekufa. Mwisho wake aliambiwa utakufa tu kama wewe, wacha wafu wawazike wafu wao. Kwa hivyo hakuna kumbukumbu kwa mtu aliyekufa. Ukifanya mambo hayo, wewe utahesabiwa umekufa kama huyo mtu na utakuwa tu maiti kama yeye. Ndio watu wengine hata Kikuyu wanasemaga eti kwamba ni mtu ambaye amekufa lakini anatembea. Na Yahshua Masia akasema vizuri, Elohim si Elohim wa waliokufa bali ni watu walio hai. Kwa hivyo hakuna kumbukumbu kwa mtu aliyekufa. Yeye afanyaye hiyo basi anamuasi Elohim, Baba aliyeumba mbingu na nchi, maana ni Baba wa walio hai. Kwa hivyo maandiko yanatuonya tusifanye kumbukumbu kwa mtu aliyekufa. Tukifanya hivyo tutahesabiwa sisi ni watu ambao wamemwasi Baba wa mbinguni.
Nĩmenyete rũrũ nĩruo rũciaro rwa mũthia rũtariĩ ta mahiga ĩ mahiga arĩa matekuoneka ĩ njĩra-inĩ arĩa mahingaga andũ no rĩu eheriai maya na maĩ marakara o hamwe na mang'ũrĩ kaĩ tũthondekwo twĩyaũre mũndũ